Lionel Messi amewasilishwa rasmi kwa mashabiki wa Inter Miami katika uwanja wa DRV PNK. Umati uliokuwa umenunua tiketi watu takribani 20,000 ulisubiri licha ya kuwa na mvua ya radi kumwona mshindi huyo mara saba Ballon d'Or akipewa jezi namba 10. Katika hotuba fupi ya Kihispania, Messi mwenye umri wa miaka 36 aliwashukuru wafuasi na kusema alikuwa na hamu sawa anayokuwa nayo kila wakati. Mshambuliaji huyo wa Argentina aliyeshinda kombe la dunia anajiunga na klabu ya ligi kuu ya soka kwa mkataba hadi mwisho wa mwaka 2025. Ataunganishwa tena na kiungo wa kati Sergio Busquets ambaye alicheza naye Barcelona, ambaye pia amesajiliwa Miami hadi mwaka 2025. Busquets pia alizinduliwa rasmi wakati wa tukio la Jumapili usiku. Messi aliingia uwanjani kwa kutembea kwa miguu na kutambulishwa kama nambari 10 wa Marekani bora zaidi duniani. Mshindi mara saba wa Super Bowl Tom Brady na bingwa mara nne wa NBA Stephen Curry pia walimkaribisha Marekani kwa jumbe za video. "Ninataka sana kuanza mazoezi kushindana," Messi alisema. "Nina hamu kama ile ambayo siku zote nilikuwa nayo kushindana, kutaka kushinda, kusaidia klabu kuendelea kukua. Na furaha sana kuchagua kuja kucheza katika jiji hili na familia yangu kuchagua mradi huu, na sina shaka kuwa tutaifurahia sana. Tutakuwa na wakati mzuri na mambo mazuri sana yatatokea." Uwanja DRK PNK ulioko Fort Lauderdale ni uwanja wa muda wa Inter Miami na una uwezo wa kubeba watu 18,000 na kufanya kuwa uwanja mdogo zaidi wa MLS pamoja na PayPal Park ya San Jose Earthquake huko California. Jumba kuu la muda limejengwa ili kuruhusu mashabiki zaidi uwanjani. Messi aliwaacha mabingwa wa Ufaransa PSG mwishoni mwa msimu wa 2022 mpaka 2023 baada ya kufunga mabao 32 katika mchezo 75 katika kipindi cha miaka miwili. Alikataa ofa nono kutoka nchi nyingine kwenda kucheza Marekani, na hii ni mara yake ya kwanza kucheza klabu isiyo ya Ulaya. Mmiliki mwenza wa Inter Miami David Beckham alisifu usajili wa Messi kama ndoto iliyotimia. "Leo tunajivunia kwamba umechagua klabu yetu kwa hatua inayofuata katika taaluma yako ya soka," alisema Bwana David Beckham. Mmiliki mkuu wa Inter Miami, bilionea wa Marekani Jorge Mas alimtaja Messi mchezaji bora zaidi kuwahi kuvaa buti. Messi anatarajiwa kuwepo kuichezea Miami dhidi ya timu ya Liga MX Cruz Azul tarehe 21 Julai katika mechi yao ya ufunguzi wa kombe la ligi. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za burudani na michezo ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu kwa habari zaidi, bila kusahau follow, comment, kushare na kulike.